Malengo yetu ni nini? Hawa Watanzania hawa ambao wanaongozwa na kuhudumiwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wanatakiwa wapate huduma hizi kwa wakati na ubora. Sisi ambao tunamsaidia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, lazima tusimamie hilo la kutoa huduma kwa Watanzania walio kwenye maeneo yetu. Na nyie wasaidizi wa Mheshimiwa Rais mlioko hapa Manyoni na mkoa huu wa Singida, mnapaswa kuwatumikia wananchi walioko Manyoni na mkoa mzima wa Singida, kila mmoja na mahali alipo. Mimi nitapita, wakati mwingine nitazungumza na hao watoa huduma ambao ni wafanyakazi, na nikimaliza hapa nakwenda kukutana na wafanyakazi wa hapa Manyoni, niwaambie umuhimu wao wa kuwa hapa Manyoni, niwaambie majukumu yao yaliyowaleta hapa, niwaambie mahusiano yao wao na wananchi katika kutumikia Tanzania, hasa hapa Manyoni kwa kuanzia. Tafanya hivyo baadaye Itigi, tafanya hivyo pia Ikungi mpaka Mkalama huko. Na mimi nikaenda kumwambia Mheshimiwa Rais Mama Samia kwamba maamuzi yale ya kujenga sekondari ya wasichana mkoa wa Singida ambayo wewe umeagiza ijengwe sekondari huko, wabunge wamekubaliana shule hiyo ijengwe Manyoni, na Dr. Chaya atakuwa anasimamia kila siku na kuwapa mrejesho wenzake. Leo wabunge wote wamekuja kuangalia agizo walilompa yeye ili shule ione kama imekamilika au la. Naona imeendelea vizuri. Mimi nimeiona jengo la utawala, nimeenda kwenye mabweni, nimekuja hapa madarasani, wala sikutaka kuendelea. Viwango vinaridhisha. Hapo naliangalia tu jengo lilivyo komaa komaa. Injinia, hongera sana injinia. Injinia mdogo lakini shughuli kubwa. Hapa umefanya vizuri, hongera sana. Bado kuna miradi mingine, utaona ubora wako, nitasema mwishoni. Fedha nyingi imeletwa wilaya hii ya Manyoni kwa ajili ya sekta ya elimu, na kumbukumbu nilizonazo hapa za fedha ya elimu ambazo zimeletwa kwenye eneo lenu, inaonekana wilaya hii Mama Samia anaipenda sana. Dr. Chaya, nitakupa nafasi useme, lakini acha niwaambie kwa awali. Katika kipindi cha mwaka mmoja wake, kwanza alileta milioni 771 kwa ajili ya shule za msingi tu, ili walimu waache kuchangisha wazazi fedha. Ile michango ya ovyo ovyo Mheshimiwa Samia ameikemea kabisa na akaleta milioni 771 ziende kwenye shule za msingi kwa walimu wakuu, wafanye maboresho madogodogo, wanunue kalamu, wanunue manila, wanunue chaki. Hakuna kuchangisha mzazi kwa ajili ya kununua chaki. Lakini pia Mheshimiwa Rais akatoa kibali kupitia maombi ya Mheshimiwa Chaya kwamba shule zangu kadhaa hazijatengamaa vizuri kimiundombinu. Akatoa kibali kuleta fedha Manyoni. Mheshimiwa Chaya tushazileta hizi milioni 138 kwa ajili ya maboresho ya shule za msingi, na zimeenda Heka, zimeenda pia Kinangali, lakini pia London. Na huku kuna London kule machimboni Kumbe ile Manyoni sio Ikungi ile. Iko huko Kwa shule za msingi hizo ziletoa milioni 138. Mama Samia oye! Dr. Chaya oye! Dr. Chaya, fedha Uviko shule za msingi imekuja hapa bilioni 1 milioni 500 na laki 4. Hiyo wilaya ya Manyoni tu, siwaambii wilaya zingine. Mama Samia anatisha. Mama Samia oye! Dr. Chaya, mbali ya bilioni 1 milioni 500 na laki 4, lakini upande wa sekondari zilikuja milioni 960 kwa ajili ya marekebisho maeneo mengine. Hiyo bilioni 4 za hapa ziko pembeni. Nyie wana Manyoni nyie mtakosa shukurani kweli mimi ninavyowajua nyie.
Manyoni oye! Elimu oye! Mama Samia oye!